Muhtasari dhana ya ukuu wa katiba. Ukuu wa katiba maana yake ni sheria zote, madaraka, majukumu na mamlaka inatokana na katiba, na katiba ndiyo chanzo cha uhalali wa utawala, na katiba yenyewe inapata uhalali wake kutoka kwa wananchi. Ndio maana katika msamiati wa kawaida tunasema katiba ni sheria mama. Nikitumia msamiati huo kwa katiba ya shirikisho, naweza nikasema kwamba katiba ya shirikisho ndiyo mama na baba ya shirikisho. Katiba na sheria za washirika, ingawa zina mamlaka kamili katika maeneo yao, zinatokana na katiba ya shirikisho na zinapata uhai wao wa kisheria kwa mujibu wa katiba ya shirikisho. Muhimu zaidi ni kwamba kama kuna masharti ya katiba au sheria za washirika ambazo zinakinzana na katiba au sheria za shirikisho zilizopitishwa kwa mujibu wa katiba ya shirikisho, basi sharti husika linakuwa batili kwa kiasi kile. Kwa lugha ya Kimombo, dhana hii inaitwa supremacy clause, yaani kipengele cha ukuu wa katiba ya shirikisho. Katika katiba zote za shirikisho duniani kuna kipengele cha ukuu. Marekani, Australia, India, Canada na kadhalika. Sitazinukuu zote isipokuwa mbili tu. Katiba ya Marekani katika ibara ya 6 inasema, na ninanukuu, "This Constitution and the laws of the United States, which shall be made in pursuance thereof, and all treaties made, or which shall be made under the authority of the United States, shall be the supreme law of the land, and the judges in every state shall be bound thereby. Anything in the Constitution or laws of any state to the contrary notwithstanding." Mwisho wa nukuu. Kifungu 109 cha katiba ya Australia kinasema hivi: "When a law of a state is inconsistent with the law of the Commonwealth, the latter shall prevail, and the former shall, to the extent of the disconsistency, be invalid." Mwisho wa nukuu. Kwa kifupi, vipengele vyote viwili vinasisitiza ukuu wa katiba ya shirikisho, na hii ina mantiki na umuhimu wake. Ukitaka shirikisho liwe imara na liwe na nguvu, basi hakuna budi washirika wakubali kutambua na kutii masharti ya katiba ya shirikisho. Bila hivyo, shirikisho litayumba na kutakuwa na migogoro kutokana na vipengele vya katiba na sheria na vitendo vya viongozi wa shirika kukinzana na kugongana kila mara. Sasa tuangalie kipengele cha 50 kinasemaje katika swala hili. Ibara ya 8 ibara ndogo ya 1 inasema, bila ya kuathiri masharti ya katiba za washirika wa muungano kwa mambo yasiyo ya muungano, katiba hii itakuwa sheria kuu katika Jamhuri ya Muungano. Mwisho wa nukuu. Hii ina maana kwamba ukuu wa katiba ya shirikisho ni kwa mambo 7 tu ya muungano yaliyotajwa katika nyongeza. Licha ya mambo hayo, katiba za washirika ni sheria kuu katika maeneo yao kwa mambo yote mengine yaliyosalia.
Washirika wa Muungano watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia masharti ya katiba hii na katiba zao. Mwisho wa nukuu. Kuzingatia sio kubana. Kiingereza chake ni to take account of, to bear in mind. Unaweza kuzingatia masharti ya katiba ya shirikisho na baada ya hapo ukatenda kinyume chake, lakini hata hivyo utakuwa hujavunja katiba. So katiba inakuagiza kuzingatia, utazingatia, kubana. Hii inaleta zaidi ukisoma ibara ndogo inayofuata inayotaka washirika kutekeleza majukumu yao kwa masuala yasiyo ya muungano, inanukuu, kwa mujibu wa masharti ya katiba zao. Kwa mujibu inaleta maana ya kubana, huwezi ukakiuka. Kwa hivyo masharti ya shirikisho yanakushawishi, masharti ya katiba ya mshirika yanakushurutisha. Nitarudia, masharti ya katiba ya shirikisho yanakushawishi, masharti ya katiba ya shirikisho, ya katiba ya ushirika yanakushurutisha. Niangalie ibara nyingine na ya mwisho, ibara 109 ibara ndogo ya 5 inasema, bila kuathiri kutumika kwa katiba ya Tanzania bara na katiba ya Zanzibar, katiba hii itakuwa na nguvu ya sheria katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo yanayohusu muungano, na endapo sheria nyingine yote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba hii, basi sheria hiyo nyingine kwa kiasi kinachokiuka katiba hii itakuwa batili. Mwisho wa nukuu. Kuna dhana mbili zilizotumika katika kipengele hiki, mambo yanayohusu muungano na sheria. Bila shaka mambo yanayohusu muungano ni dhana pana zaidi kuliko mambo ya muungano. Mambo ya muungano ni yale saba yaliyotajwa katika nyongeza. Mambo yanayohusu muungano ni hayo saba pamoja na yale yote yaliyozungumza katika katiba ya shirikisho. Kwa mantiki hiyo hiyo, neno sheria haliwezi kawa na maana pana zaidi ya sheria inayohusu mambo ya muungano yanayotungwa na Bunge la Shirikisho kwa mujibu wa ibara ya 109. Kwa hivyo, ukuu wa katiba ya shirikisho unaozungumzia katika ibara hii ni juu ya shughuli za muungano tu. Sheria yote juu ya mambo yanayohusu muungano ikikiuka masharti ya katiba ya shirikisho, sheria hiyo ni batili. Lakini hii haihusu katiba na sheria za washirika. Uchambuzi wangu wa ibara hizi zote zinazohusu hadhi ya katiba ya shirikisho katika uhusiano wake na katiba na sheria za washirika unaweza kuhitimishwa kama ifuatavyo. Moja, hakuna popote pale katika rasimu tunapokuta ukuu wa katiba ya shirikisho kwa maana ya supremacy clause kuwekwa kwa uwazi na ufasaha kama ilivyo katika katiba nyingine nilizozinukuu. Pili, vipengele vinavyohusika ama vinatatanisha au viko kimya au yote mawili kuhusu kipengele cha ukuu. Tatu, hii kwa maoni yangu haikutokea, jambo hili haikutokea kwa makosa na kwa kuteleza, bali tokeo la maelewano kwa maana ya compromise. Na thubutu kusema kwamba kama jambo hili lingejadiliwa katika tume, kungekuwa na mvutano mkali sana.